Young Africans walikuwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania kunako uwanja wa nyumbani wa Polisi Tanzania, akiwa ndio wanaalikwa Young Africans, lakini mchezo umemalizika dakika 90 kwa siku ya hiyo jana, ambako katika pambano hilo lilochezwa kunako uwanja wa Ushirika pale Kilimanjaro ni kwamba walitoshana nguvu ya kufungana goli 1-1, lakini gumzo likaibuka kuhusiana na line 1 ambaye yeye aliamuru kutokuwa goli, yani baada ya mwenzake kuamrisha, nazungumzia mwamuzi wakati kuonyesha kwamba ni goli na kunyoosha katikati, yeye alisalia upande ule ule na hakusogea, yani kuendana na maamuzi ya mwamuzi wakati. Iwe mara baada ya mpira uliopigwa na ama goli lilosawazishwa na Polisi Tanzania, na mara baada ya hapo baadaye tena wakasawazisha. Lakini dhahiri baadhi ya wachambuzi wa soka kupitia maeneo mbalimbali wameweza kupata fursa ya kuweza kuchangia na kuchambua pia kuhusiana na goli hilo ambalo walilipata Polisi, na mambo mbalimbali pia yameweza kuibuka ikiwa ni pamoja na kuelekea kunako kamati ya saa 72 kwenda labda kutazama tazama kidogo kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaweza kuchukua nafasi. Polisi Tanzania ni wababe wa Young Africans. Huwa inatokea kwenye soka mara kadhaa na tumeshuhudia mengi kuhusiana na hayo ambayo yameendelea kuchukua nafasi na timu mbalimbali ambazo zimefanya kazi na zimeweza kuonesha uwezo mkubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Wengi wanaweza kujiuliza hili ni goli au si goli, lakini ukichukua muda wako na kutazama kwa makini alafu uje na majibu kamili kuhusiana na kile kilichochukua nafasi, unaweza ukaona usahihi wa hicho ambacho uko tayari kuweza kukitoa ama kutoa majibu yako ama majawabu yake kuhusiana na pambano zima, namna ilivyokuwa, mwamuzi ama line 1 aliamua nini, nini ambacho kilimfanya line 1 kulikataa goli la Polisi Tanzania. Je, ni kweli kwamba yule aliyefunga alimsukuma beki wa Young Africans? What a match, ilikuwa ni mechi nzuri. Kipindi cha kwanza Luki alimpa maswali magumu sana Malala ya 50. Kipindi cha pili Malala ya 50 alimrudisha Luki majibu magumu, kila mtu kapata pointi anayostahili. Kwani Young Africans walifanikiwa kipindi cha kwanza kumuondoa kwenye game Kaheza, ambaye alimuondoa Kaheza kumpunguzia sekunde Majogoro na kuwa na mpira wa miguuni. Option pekee ya Polisi Tanzania ikawa ni long balls ambazo asilimia 90 ziliishia kwenye kichwa cha Lamine Moro. Lakini wapi Polisi Tanzania ambao walifanikiwa kipindi cha pili, ile sababu ya kumtoa Majogoro na kumwingiza Mkopi ilionyesha uwezo mkubwa sana wa Malala 50 na kusoma mchezo, tactical substitution. Jimmy Shoji akaja kuunga linki ya line ya ulinzi pale mbele, lakini Tariq Seif striker mgumu kwenye mechi ngumu. Bado nafsi yangu inaamini kuwa siku Luki akiamua kuja na plan ya striker wawili, yani Tariq Seif, atafunga mabao ya kutosha zaidi. Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, performance yake kipindi cha kwanza ni ya viwango vya juu, aliufanya uwanja wa Ushirika autakavyo, kapoteza sana Majogoro, kampa space kubwa sana kuenjoy mpira. Lakini pia Mapinduzi Balama, plani yake inaonyesha yeye ndio yuko kwenye role ya kutengeneza njia ya mabao, lakini bahati mbaya anamuona kwenye majukumu mengine. Ni mchezaji mzuri, lakini anatakiwa kuwa na nidhamu ya kuichezaji ili awe mchezaji mkubwa. Lakini Yasin Mustafa, kama kuna mtu ambaye alikuwa busy uwanjani katika pambano la Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, basi ni yule beki wa kushoto wa Polisi Tanzania, anamzungumzia Yusufu Yasini Mustafa ambaye inawezekana kwangu ndo alistahili kuwa man of the match. Alikuwa na nidhamu kubwa sana kwa kukaba, lakini pia sabu ya Yikpe ilikuwa na faida kubwa sana kwa Polisi Tanzania kuliko Young Africans. Kwa nini? Ni kama uliona dhidi ya Tariq Seif, beki wa Polisi Tanzania zilikuwa na tahadhari kubwa sana, wakawa wanajipanga kwenye low block kuingia kwa Yikpe kukawapa kujiamini, mabeki wakasogea juu na wakatengeneza mid block, space ya Niyonzima ikapungua, Kaheza akawa huru, Polisi ikawa hatari zaidi. Kama kuna wachezaji ambao Polisi wanatakiwa kuhakikisha wanabaki msimu ujao ni Pato Mobi, ni Pato Ngonyani, lakini pia Mobi Galas, Sabilo pamoja namzungumzia Sixtus, miongoni mwa wachezaji hatari sana. Lakini pia Mateo ambaye alikuwa ni mfungaji wa bao, wana uchungu na jezi ya Polisi Tanzania. Kila timu inahitaji waandamizi, na kama ukiangalia waandamizi kwa upande wa Simba unaweza ukawaona kina Jonas Gerard Mkude miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa waandamizi sana, na anakuja kuja namuona anakuja kama anapotea hivi, Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia Shomari Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao waendelea kuwa waandamizi ndani ya kikosi hicho. Ni ngumu sana kuelewa tofauti ya Shikalo na Metacha Mnata, inafikirisha sana. Pia uwezo, ubora na kocha wa makipa wa Young Africans. Hili ni tatizo kubwa linalowagharimu sana Young Africans msimu huu. Hawafahamu nani aweze kusimama, na baadhi ya watu pia wamekuwa wakikosoa sana maamuzi ambayo yamefanywa na mwamuzi kuhusiana na bao aliloamua lisiwe bao, kwa maana kwamba lilikuwa ni dhahiri shahiri kabisa kwamba walishakwisha kupotea kwenye pambano lile. Nazungumzia Young Africans kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wamekwenda, lakini jinsi ambavyo ilitakiwa kuwa pia, ukiangalia kwa umakini namna bao lilivyofungwa ni bao zuri safi ambalo lilitakiwa moja kwa moja lipitishwe kuwa bao, lakini ndio hivyo, mwamuzi ameamua lisiwe bao, mambo yakawa kama ambavyo yamekwenda. Yote tunaweza tukazungumza mengi, lakini kubwa zaidi la kulizungumza hapa ni kuhusiana na maamuzi ya waamuzi. Waendelee kujiimarisha zaidi. Wengine wamefungiwa miaka 3, wako ambao wamefanikiwa kufungiwa kwa nazungumzia wamefanikiwa kufungiwa kwa miezi 3. Nadhani ni jambo la kujifunza kwa waamuzi kuona namna gani ya kuchezesha mapambano ya aina hii ambayo yamekuwa yakiwashinda kwa wakati mwingine tuseme, au yamekuwa mazito kwao na kufanya maamuzi ambayo mara kadhaa pia yamekuwa ni maumivu, yameendelea kuwa maumivu kwa upande wa timu pinzani kama Polisi Tanzania. Maanake wangefanikiwa kushinda pambano hili kwa namna ambavyo waliweza kupambana na kuonyesha uwezo mkubwa, huenda ingeweza kuwa faida kwao, lakini kwa sababu maamuzi yalikuwa ndivyo alivyokuwa, kwa maana kwamba unaweza ukasema sio fair sana kwa Polisi Tanzania ambao walienda kushangilia wakiamini tayari lishakuwa goli, kwa sababu pia mwamuzi wa kata liliita na kuita limeshakwisha. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yangekuwa, lakini yote kwa yote ni kwamba shughuli imekamilika. Young Africans wamegawana pointi na Polisi Tanzania 1-1 na ameendelea kusalia katika nafasi iliyopo. Nadhani Young Africans kwa alama zile za kwa 40 ambazo ameendelea kubaki nazo kibindoni, ikiwa ni mara baada ya kucheza michezo yao. Wamecheza michezo 21. Wako nafasi ya 4 Young Africans baada ya kucheza michezo 21 wana alama 40. Lakini pia Polisi Tanzania wako nafasi ya 8 baada ya kucheza michezo 23 wana alama 34 wakiwa wamechukua pointi 1. Lakini pia vinara ni Simba Sports Club mara baada ya kucheza michezo 23 wana alama 59. Azam mara baada ya kucheza michezo 22 wana alama 44. Namungo wako nafasi ya 3 baada ya kucheza michezo 22 wana alama 40, sawa kabisa na alama za Young Africans. Lakini Young Africans wanasafiri sasa kwenda kukutana na Coastal Union, wenyeji wa mchezo watakaokuwa pale Mkwakwani Tanga, ambako wanasafiri ikiwa ni mara baada ya kuwa mkoani Kilimanjaro na kuweza kukipiga dhidi ya Polisi Tanzania kunako mchezo uliokuwa muhimu kwa pande zote mbili, lakini pia ikiwa ni muhimu zaidi pia kwa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Nazungumzia kwa upande wa mchezo Young Africans, na matokeo ya timu nyingine ni kwamba Coastal Union walikuwa wanacheza Ruvu Shooting, wameweza kufungwa Coastal Union bao 2-1. Mbao walikuwa wakipiga dhidi ya Singida United. Singida United wanaendelea kukandamizwa baada ya kupigwa mabao 3-1, lakini Namungo wamepata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya KMC. Mbeya City dhidi ya Lipuli, Mbeya City anafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. JKT Tanzania dhidi ya Biashara United watoshana nguvu na kutokufungana. Simba dhidi ya Kagera Sukari, Simba anafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limekuwa kambani na Meddie Kagere MK14 baada ya kupiga penati ya matokeo ya foul ambayo imechezewa ndani ya eneo la 18 kwa John Raphael Bocco. Kwa yote ndo hayo na matokeo ndo hayo, na naamini umeyapokea kama yalivyokuja na uko tayari pia kuweza kufuatilia michezo mingine mbalimbali ambayo imechukua nafasi. Yapi maoni yako kuhusiana na michezo hii, lakini pia yapi maoni yako pia kuhusiana na bao la Polisi Tanzania ambalo limekataliwa na mchezo ukamalizika kwa sare hiyo ya 1-1, lakini pia ukiwa ni mchezo mzunguko wa pili ya Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans ambao kule wa kwanza walitoshana tena nguvu ya sare ya 3-3 na hii imekuwa ni ya 1-1 kunako dimba la Ushirika, mchezo ukionekana kuwa wa kuvutia sana bana, ukuwa ni mchezo mkali sana uliopigwa kunako mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia ukiwa ni baada ya miaka 30 wanaishuhudia tena Ligi Kuu Tanzania Bara tena kwenye mchezo mkali kabisa, Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Ligi Kuu Tanzania Bara ndio hiyo imeshika kasi. Machi 8 ni Young Africans dhidi ya Simba.
Utakuwa ni mchezo aina gani kutokana na aina ya michezo ambayo imeonekana kwa siku za hivi karibuni, ikionekana kuwa na kasi ya hali ya juu, lakini pia wapinzani wameendelea kuonyesha kazi, kwa sababu ukiangalia mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba ulikuwa ni moja kati ya mchezo wenye kivutio sana kutokana na namna ambavyo Kagera Sugar wamecheza, lakini pia namna ambavyo Simba wamecheza. Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, huwezi kumuona yupi alishekuwa bingwa kihistoria, huwezi kusema Yanga alishekuwa bingwa kihistoria mbele ya Polisi Tanzania ambaye alikuwa anacheza mpira wa hali ya juu wenye kiwango level weight ambao waliweza kuicheza mbele ya mabingwa hao wanaotajwa kihistoria. Nazungumzia Young Africans. Yote kwa yote, una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako kadiri utakavyoona yafaa kuendelea na hichi ambacho nimekizungumza hapa. Nazungumzia goli lilokataliwa la Polisi Tanzania, lakini pia matokeo ya michezo mingine. Singida United endelea kukandamizwa, mpigwa mabao 3-1, lakini pia Simba Sports Club endelea kujikita kileleni mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1 akiwa na alama 59 kwa sasa. Lakini kinara wa ufungaji msimu uliopita 18-19 ndiye ambaye anaendelea kutamba mpaka sasa akiwa na mabao 13 mara baada ya kutupia penati dhidi ya Kagera Sugar.
Mia. Huu ni mwendelezo wa juhudi kubwa, kujitolea, mapambano au pambano limeonekana kuwa na nguvu nyingi na juhudi ya kutosha mwanzo mpaka mwisho. Jesse John. Hatari, hatari. Unajua Jesse John, kuna philosophy moja kwenye mpira inayosema kwamba siku ukitoka kwenye timu siku moja ikatokea wakawa opponent, mara nyingi unajimtuma mno kutaka kuonyesha kwamba inawezekana uliondoka kwa bahati mbaya ama kiwango ulishuka, lakini bado ulikuwa na uwezo. Anachofanya Mateo Anton, unaweza kumuona ni free striker, anacheza kulia, anacheza kushoto, anacheza katikati, na kila anapopata mpira unaona mashambulizi ya Polisi yanakuwa ni hatari, ni tishio, na wachezaji wenzie kwenye idara ya ushambuliaji wanamjulia kila kidrive, anakuwa na watu wawili, mmoja kulia, mwingine kushoto, na wengine wako nyuma, ili mipira isipotee. Mchezaji mzuri sana akiwa anacheza mpira very basic, Jesse John.
Mara mpinzani wangu anapewa goli kwa sio goli. Yani sitaki niongee sana, ila yani ni maonevu kwenye timu yangu yamezidi sana sasa hivi.
Ukiachana na hilo, pengine unawaambia nini mashabiki waliofika kwa